Ambayo itatusaidia kama wakulima ili tukipalilia haya mahindi yetu tuweze kunyunyuzia mbolea ya CN iweze ikatusaidia kuzalisha mahindi mingi.
Katika kaunti ya Nandi, maelfu ya wakulima wameashiria kwamba bado mbolea ya ruzuku haijawasili katika kaunti hiyo, huku wakiwa na imani kwamba mbolea hiyo itawasili, kwani wanajua kwamba serikali ya Rais William Ruto itatimiza ahadi zake.
Tumengoja mbolea, tumekuja kwa Agrovet, mbolea bado ni bei ghali sana. Mbolea sasa ni 6,500. Tumengoja mbolea ya serikali, bado tunangoja. NCPB Mosoriot bado tuna matumaini kwamba mbolea yenyewe itafika most probably before the end of next week as we were promised by our president. So we are very very hopeful and we pray that utapata mbolea ndio tuweze kupanda mimea zetu.
Na jambo ambalo naomba Wakenya tuwe naye ni subira tu, kwa sababu tulikuwa tumeahidiwa hii wiki na hii wiki haijakamilika, kwa hivyo tuwe na subira.
Wakazi hao wameashiria kwamba kwa sasa mbolea iliyopo bado ni ya bei ghali, matumaini yao yakiwa juu ya kuwa kufikia mwezi Januari bei ya mbolea itashuka hata zaidi.
Ule rais wetu ambaye ni Asla Ruto amesema kwamba mbolea itafika by 3500 by ile 50 kg, but tuna imani by next year January itakuwa 2500 na kila mkulima atakuwa na fursa ya kununua mbolea kwa bei iliyo kwa maduka.
Ian Keitani, LookUpTV.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba vurugu